A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie Habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu, amani iwe juu yako ewe Aba Abdillah, ewe Huseini shahidi wa Karbala. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tunakaribisha kwa mara nyingine tena katika msururu wetu wa vipindi tukiwa naye Sheikh Rashid Baqir kama ilivyo ada katika awamu hizi za vipindi vyetu hivi vikiwa vinakwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, andamana nami hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kuipata faida aliyotuletea Shekhe siku hii ya leo. Salamun alaikum Sheikh Rashid, na karibu sana katika kipindi cha leo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh Hassan, na vile vile tunashukuru wapenzi watazamaji kwa kuungana nasi katika siku ya leo. Leo kwa uwezo wa Manani tutazungumzia kuhusu upole, kitu ambacho kwa Kiarabu kinaitwa hilm. Tunapozungumzia kuhusu sifa hii, ni kwanza inapaswa ijulikane ni sifa ambayo inanasibishwa kwa mwanadamu na vile vile kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo ada ya kawaida, sifa zote njema ambazo anazo Mwenyezi Mungu, anazo mwanadamu, Mwenyezi Mungu anazo kwa hali ya juu zaidi.
Ndiyo, kwa hali ya juu.
Naam.
Sasa kwa mwanadamu kawaida tunaposema kwamba ana upole, tunakusudia kwamba ana uvumilivu wakati anapotendewa matendo ya kero, kwa sababu dunia tunayoishi sio kwamba kila kitu huwa kinakwenda sambamba au namna mtu alivyofanyaje alivyopanga.
Naam.
Lakini tunapozungumzia sifa hii kwa Mwenyezi Mungu tunakusudia kwamba Mwenyezi Mungu rehema yake ipo katika kuchelewesha kumwadhibu nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumwadhibu mwanadamu na vile vile ana haki ya kumwadhibu, kwa sababu wakati mwingine uko na uwezo wa kumwadhibu mtu lakini huna haki, hiyo inakuwa nini? Ni dhulma. Lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumwadhibu mwanadamu na vile vile ana haki pia. Kwa mwanadamu sifa hii ni sifa ambayo inapendwa, ni sifa ambayo tunapoanzia pale katika familia. Baba anapoangalia watoto wake, kama kuna mtoto ambaye ni mpole, bila shaka atakuwa anampenda. Kinyume chake ni kwamba tuna mtoto ambaye ni mkorofi, ambaye huwa hapendwi kuanzia pale katika familia.
Ndio, ndio.
Tunapotoka katika jamii, unapokuja shuleni kwa mfano, mwalimu anapoingia darasani kuna wanafunzi aina mbili.
Ndio, ndio.
Kuna wale ambao wanaelewa kwa wepesi na kuna wale ambao hawaelewi kwa wepesi.
Kwa wepesi.
Kwa upande wa akhlaki, kuna wale ambao wana tabia nzuri na kuna wale ambao hawana tabia njema.
Tabia nzuri.
Sasa mwalimu siku zote na jamii huwa inampenda yule mwanafunzi ambaye ni mpole, sio mkorofi.
Ndio. Ndio.
Kinyume chake, tunapokuja kwa walimu vile vile kuna yule mwalimu ambaye ni mpole. Yaani hata wewe mwanafunzi unapomkosea unakuwa una ile hisia kwamba hatoniadhibu, na lao kama ataniadhibu hatoniadhibu vibaya, kawaida tu.
Ni vibaya kunikosea adabu, kunikosea hadhi.
Ndio, ndio.
Naam.
Lakini kuna mwalimu mwingine lao akimkosea mwenyewe hata anataka atoroke wapi? Shule, kutokana kwamba yule mwalimu hana sifa ya nini? Ya upole.
Ya upole.
Kwa hivyo ni sifa ambayo ni nzuri, na katika Mwenyezi Mungu ni sifa ambayo ni kubwa mno, kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba ni shahidi katika yale maasi unayotenda, bado anakuwa ana uvumilivu, anachelewa kukuadhibu wewe.
Ndio. Upole, ndio.
Maana kuna baadhi ya dhambi wewe mwenyewe ukiona vile mtu anamdhulumu mwingine unashindwa, kwa nini Mwenyezi Mungu asifanyaje, asimuue ama asimharibu pale pale. Lakini sifa hii ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Halim inamchelewesha kufanyaje, kumwadhibu mwanadamu. Ni kwamba huyu mwanadamu anapewa fursa ya kutubu. Alikuja bwana mmoja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba je, Mwenyezi Mungu ana uwezo mimi wa kunisamehe mwezi moja kabla sijafariki? Bwana Mtume akamwambia bila shaka ana huo uwezo. Yule bwana akamuuliza, na je, kama imebaki tu wiki tatu, nimemwasi Mwenyezi Mungu maisha yangu yote, wiki tatu kabla ya kufariki, je, ana uwezo wa kunisamehe?
Ndio.
Bwana Mtume akamwambia ndio. Akauliza, na je, wiki mbili? Bwana Mtume akamwambia ndio. Wiki moja? Ndio. Sasa yule bwana yeye anaangalia madhambi ambayo amefanya mwaka, yani tangu azaliwe ni mtu mwasi.
Ameyafanya kumbe.
Akafika mpaka akasema, na je, siku moja tu ndio imebaki, dakika moja tu imebaki. Bwana Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu ana nini? Ana hiyo uwezo wa kukusamehe.
Anasamehe kila kitu.
Hiyo inamaanisha nini wapenzi watazamaji? Ni kwamba tusikate tamaa kwa kufikisha tauba zetu kwa nani? Mwenyezi Mungu.
Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yeye ni mwingi wa kusamehe.
Tusipokwenda kwake tuende kwa nani mwingine?
Ndiyo, hakuna mwingine wa kutusamehe. Sasa hii yote inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatupa hiyo fursa na kwamba ni sisi tu wenyewe tufanye maamuzi kwamba ndio mimi ni mwasi, nimekuwa nikidhulumu nafsi yangu, nimekuwa nikidhulumu waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hii nitambue kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanyaje, wa kunisamehe.
Wakunisamehe.
Iwapo nitafanyaje mimi? Iwapo nitaamua kutubu na ni keti hapo hivyo.
Nitaamua kutubu.
Ayatullah marehemu Bahjat kuna siku akifanya ibada akaja mja akawa anamsubiri katika ile hali yake ya ibada. Kwa hivyo alikuwa akisujudu. Aliponyanyua kichwa yule bwana akamuuliza, bwana, mimi nifanye nini niache kumwasi Mwenyezi Mungu? Akikusudia masuala ya nini? Kusamehewa na hayo mengine.
No.
Sasa Ayatullah Bahjat akamwambia, bwana, jitahidi sana usimwasi Mwenyezi Mungu, jambo ambalo ni ngumu kwetu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Anakuja kuuliza afanye vipi awache kumwasi Mwenyezi Mungu, anaambiwa kwamba ajitahidi asimwasi.
Kuasi Mwenyezi Mungu.
Bahjat alipomjibu akarudi katika nini? Sujud. Alikuwa anaendelea na ibada zake. So yule bwana akawa amekwama, nitaachaje?
Ninataka nijue kuacha maasi.
Ndiyo, ndiyo, niache.
Yeye ananiambia nijitahidi kuacha maasi. Yaani ni daur.
Ndiyo. Sasa alipoamka tena akamwambia, bwana, na kama utashindwa kujizuia kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu, basi chagua. Uchague na kusudia nini? Fanya madhambi ambayo yanakuhusu wewe na Mwenyezi Mungu tu, kwamba usidhulumu upande wa pili. Kuna wakati mwingine mimi nimeambiwa kwamba nisidanganye, ninadanganya. Kuna wakati mwingine naambiwa kwamba ni swali, lakini mimi nasema kwamba sito swali. Zote ni nini? Dhambi, lakini ni baina yangu na nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wakati kwamba wewe unamdhulumu mtu wa pili, kama ni kitu chake umemwibia, kama ni sehemu ulikuwa unatakiwa umpe haki yake umemnyima. Sasa hiyo ni watu wawili na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa Bahjat anasema jiepushe sana na hiyo, kwa sababu hiyo ni kwamba haikuhusu wewe tu, ni kwamba lazima yule mwingine umridhishe, ndio Mwenyezi Mungu afanyaje? Akusamehe.
Hapa Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kusamehe, yani aseme mimi ndiye Mungu mkarimu na ndiye ninayemiliki kila kitu.
Ndio
Wewe usamehe usisamehe, mimi nimemsamehe mja wangu. Inakuwaje hapa?
hapa hivi Mwenyezi Mungu akimsamehe itakuwa ni kwamba amemdhulumu nani? Yule mtu wa pili.
Ndio, ndio, kwa sababu bado kuna haki yake hajapewa.
Kuna haki ambayo hajapewa. Kwa hivyo watu watakuwa wanasema kwamba mimi nitakuja kukuibia alafu nifanyaje? Nikatubu.
Nitaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa hivyo hapa hivi Mwenyezi Mungu hawezi akafanyaje? Akamsamehe.
Deni lazima litalipwa.
Lazima lilipwe.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atasema kwamba huyu nimemsamehe, ni kwamba kuna kitu ambacho amekifanya ambacho kitakuwa kimekulipa wewe deni.
Ndio.
Ima akupe pepo kubwa zaidi, ama huyu jamaa amfanyie chochote, kwa sababu haiwezi kapita.
Ndio. Ndio. Amrudishe ile haki yake. Haiwezi.
Naam.
Kwa hivyo Bahjat tena akarudi katika nini? Katika sujudi. Sasa alivyoamka akamwambia, bwana, na iwapo umeshindwa pia kujizuia kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtu wa pili, kwa hivyo jitahidi sana utubu kabla hujafanyaje, hujafa, kwa sababu ukifa kabla hujatubu ukaenda katika dunia ya pili, mambo yanakuwa nini?
Ndio mtu wa pili. Hujafa. Ya pili mambo yatakuwa ni magumu, magumu.
Magumu zaidi.
Naam.
Kwa hivyo hapa anajaribu kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu bado ni nani? Ni mwingi wa kusamehe. Katika Quran Suratul Buruj kuna kisa cha Ashabul Ukhdud. Katika aya ya 4 mpaka aya ya 10 Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid.
Naam. Uhdud waqud wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid
Katika aya ya 10 anasemaje? Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabul hariq.
thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabun hariq.
Wapenzi watazamaji, katika hichi kisa ni kwamba waumini walikuwa wakikamatwa na wale viongozi, ni kwamba walikuwa wamechimba handaki kwamba kuna shimo alafu wakaliwasha nini? Moto.
Annari dhati alwaqud,
Ndio. Kwa hivyo walikuwa wanaita wale waumini, wanaambia ni bwana, ima mwache kumwabudu Mwenyezi Mungu au tuwatupeni wapi?
ama tuwachome
Kwenye handaki. Unaona kwamba ni moto. Sasa wale walikuwa wakisemaje kwamba sisi hatuachi kufanyaje?
kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala motoni.
Kumwabudu. Kwa hivyo walikuwa wakirushwa wapi? Kwenye moto. Watu wakishangilia, watu wakishuhudia. Sasa inaelezwa kwamba katika kisa hichi ni kwamba walirushwa wote motoni mpaka ikafikia kipindi ambacho ni mwanamke alikuwa amebaki na mwanae. Mwanae alikuwa ni wa mwezi mmoja. Kwa hivyo amefika pale ameulizwa, je, Tukurushe kwenye moto ama utasema kwamba wewe pia humwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Yeye akawa anasema mimi nakufa na imani yangu. Kwa hivyo amefika pale anataka kuruka kwenye moto, akakumbuka bwana, nimebeba nani? Mtoto hapo wa mwezi mmoja, akawa amesita. Lakini cha ajabu na miujiza Mwenyezi Mungu ni kwamba yule mtoto wa mwezi mmoja akazungumza, akamwambia mama yake kwamba utakaporuka usiniache mimi, turuke nini pamoja.
Ruka
Kwa hivyo yule mama akaruka na nani?
na mwanawe.
Na mwanae. Nukta nayokusudia hapa ni aya ya 10 inayosema innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Unapoangalia hii aya ni watu ambao wamedhulumu, wamewaua waumini kwa kuwatupa kwenye moto. Hata huyu mtoto mdogo akufanyaje hawakumsamehe. Lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Iwapo hawa watu baada ya kwamba wamewadhulumu waumini wasipotubu, basi ni nini wasubiri? Ni adhabu.
Ni adhabu ya Jahannam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anajaribu kutuonesha nini? Kwamba mlango wake wa rehema, mlango wake wa maghfira upo wazi. Anayetakiwa kufanya maamuzi ni nani? Ni mimi na wewe.
Ndio.
Kwamba wewe amua kwamba kuanzia leo sitomwasi Mwenyezi Mungu, na iwapo nimemwasi Mwenyezi Mungu, basi ndiyo mlango upo wazi.
Nitakimbia katika kutubu.
Kwa nini nisikimbie nitubu? Kwa nini? Kwa hivyo hii ni nukta ambao wapenzi watazamaji wanapaswa waiangalie. Na kama tulivyoashiria ni kwamba sifa hii ya upole ni sifa ambayo inapendwa katika jamii, tukianza pale katika familia na kutoka nje katika nini, katika jamii. Na Qur'an imezungumzia sana swala hili, halijali liwacha hivyo.
Naam.
Katika Suratu Ali Imran aya 159 Mwenyezi Mungu anasema fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
Linta lahum ghalidhan lamfadha min hawli ala Allah.
Basi ni kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu ndio umekuwa mpole kwao. Anazungumza na nani? Bwana Mtume. Anamwambia na lao ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu, bila shaka wangeli kukimbia. Hii ndio nukta ambayo sisi tunafanyaje, tunaizingatia kwamba sisi watu ambao tupo katika uwanja wa tabligh, uwanja wa kuwakaribisha watu katika dini yetu, tunapomwangalia Bwana Mtume ni kwamba alikuwa ni mtu mpole, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamsifu kwamba alikuwa na akhlaq njema. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu anamwambia lao usingekuwa ni mpole, bila shaka watu wangefanyaje?
Ukimbia.
Wangekukimbia. Sifa ya upole kwamba wewe watu wanakutendea mambo ya kero, lakini unafanyaje? Unakuwa unavumilia kwamba mimi pamoja na kwamba nina uwezo wa kuwalipizia yayo hayo mabaya, sitofanyaje?
Sitolipiza.
Sitowalipizia.
Naam.
Kwa hivyo anawaambia kwamba kama sio upole na uvumilivu kwa mabaya ambayo nyinyi mitume mnafanyiwa, kama hamtovumilia, basi dini ya Mola haiwezi kafanyaje? Haiwezi ikakamilika.
Nikasema. Kwa hiyo moja ya sifa ambazo walikuwa wanapambwa nazo mitume ni sifa ya upole na ukarimu.
Ndio, ndio,
Yaani walikuwa si wakali kwa watu.
hapana, hapana, ndio,
Kwa sisi tunatakana kuiga sifa hiyo, kwa maana kwamba sisi ni walezi wa jamii. Kwa mfano kama ni mtu ni mwalimu wa dini au ni mwalimu wa shule, ni mzazi, kwamba ana jukumu kubwa sana ambayo anatakana kuwa na upole, kwa sababu kumwelekeza mtu si kwa ukali, ni kwa naam.
ndio, naam, ndio, ndio, ni kweli. Kwa sababu unapomweleza mtu kwa upole ni kwamba anakuwa anakusikiza, anakuwa anaona kwamba umempenda. Lakini unapokuwa mkali kwanza anakuwa anatishika, ndio.
Na kwa mjeuri.
Na unajua huwezi ukawa wewe mkali kwa mtu bila kumkosea adabu, bila kumkosea heshima.
Ndio. Bila kuishusha hadhi yake.
Lazima
Yaani kwa sababu wanataka uwe juu yake, manake una haki gani ya kuwa mkali mbele ya mtu?
ndio. Naam. Utajipata kwamba unamporomoshea matusi, na unapomporomoshea matusi ni kwamba ushampoteza tena.
Ndio. Ndio.
Hawezi akakuangalia kwamba unamwambia kwa mfano swali kwa wakati wake, hali yako umefanyaje? Umemtukana.
Umemtukana.
Atasema kama anayeswali kwa wakati wake ndiye huyo ananiporomoshea matusi, na mimi sitaki kuwa kama yeye.
Matusi, Sitaki kuwa kama yeye, kwa hiyo acha nisiswali kwa wakati.
Kwa hiyo nisiswali, kwa sababu nikiswali nitakuwa kama nani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama yeye. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo mtu anatakiwa afanyaje, awe makini navyo.
Sahihi, sahihi.
Vitu ambavyo mpenzi mtazamaji tunapaswa tujifunze. Tumwangalie historia ya Bwana Mtume, na sio Bwana Mtume tu, maimamu pia walikuwa katika nini, hali kama hii.
Maimamu pia walikuwa katika hali gani? Ndio.
Kama tulivyoangalia katika silsila zilizopita kwamba Imam Hussein pamoja na kwamba amefanywa mabaya yote,
Ndio. Lakini hakuwahi kuwa na ukali, isipokuwa pale alipokuwa anakwenda kukemea jambo ambalo amekosewa Mwenyezi Mungu.
ukali hakuwa nayo. Ndio.
Naam.
Hawa ni watu ambao walinyimwa maji, lakini wao walipopata maji walifanyaje?
Waliwapa.
Tunapoangalia katika kisa cha Amir al-Mu'minin, vivyo hivyo kwamba wao walizuiwa maji, lakini walipopata uwezo kwamba sasa wakawa na miliki ule mto, walifanyaje? Waliwapa nani? Maadui. Sasa tukiangalia mimi na wewe, je, tunaweza tukafanya jambo kama hilo? Hapo ndipo pana mtihani.
Ikiwa hatuwezi, tunatakana kujiangalia vizuri na kujipanga tuanze kufanya nini.
Ndio.
Sheikh Rashid, tupumzike kidogo kisha tutarudi baada ya mapumziko haya.
Naam. Naam.
Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, hali ni kama ilivyo hapa katika studio zetu hizi za Mahdi TV. Mambo ni kama ilivyo hapa katika studio zetu hizi. Kipindi ni kile kinachokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mageuzi au mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki Upole. Sheikh Rashid ndio mada yetu leo.
Naam. Tulisema kwamba kujizuia na kuwa mvumilivu pale unapofanyiwa kero sio jambo rahisi. Maanake kwa lugha nyingine tunasema kujizuia nini? Hasira. Katika swala la hasira tunajua kwamba ni moja katika silaha ambazo shetani huwa anatumia.
Anazitumia
Na Waswahili wanasemaje kwamba dawa ya hasira ni nini? Ni kuchelea. Kwamba unapokuwa na hasira, jaribu kuituliza ile hasira. Kwa mfano, kama kuna mtu unataka umwadhibu, sema kwamba nitakuadhibu lini? Kesho.
na kesho
Inapofika hiyo kesho, ile hasira huwa kawaida imefanyaje?
imetoka.
Imepoza. Yaani huwezi tena ukafanya chochote. Katika riwaya tunashauriwa kwamba tuchukue wudhu pale tunapokuwa na nini? Na hasira, kwa sababu hasira ni moto, na moto ni kitu ambacho sifa ya shetani.
Ndio ni sifa ya shetani
Yeye mwenyewe ameumbwa na nini? Kutokana na moto.
na moto.
Kwa hivyo anapokuwa anakuchochea yale makali, ni kwamba anaichochea nini? Ile moto ambayo yeye amefanyaje? Ameumbwa nayo. Kwa hiyo tunaambiwa mtu unapokuwa na hasira, chukua nini? Chukua wudhu,
Kwa sababu dawa ya moto inaozima moto ni maji, hakuna kitu kingine.
ni maji.
Ndio
Riwaya pia zinaendelea kwa kusema kwamba iwapo una hasira na upo katika hali ya kusimama, basi fanyaje?
kaa chini.
Keti. Na kama una hasira na umeketi, unaambiwa fanya nini? Jilaze. Hizi zote ni mbinu ambazo dini yetu tukufu inajaribu kutumia kuiondoa nini? Hasira. Katika Quran neno Al-Halim limetumika mara 15, ambapo sehemu 11 imetumika kama mojawapo ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole na ni mwingi wa rehema, mwingi wa kusehemu, mwingi wa kusamehe. Katika dua huwa tunasema kwamba ya man sabakat rahmatuhu ghadhaba, ewe ambaye rehema na huruma yake imetangulia nini?
Ghadhaba imetangulia ghadhabu yake,
Ghadhabu na hasira yake. Wapenzi watazamaji, ningependa niweke bayana kwamba wakati mwingine au tuseme Mwenyezi Mungu sana sana huwa anatafuta sababu tu za kutusamehe sisi.
kutusamehe
Wakati mwingine kusamehe inakuja katika mfumo wa riziki, kwamba wewe huna riziki, lakini Mwenyezi Mungu anatafuta mbinu tu ya kufanyaje ya kukuruzuku. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeambiwa sisi tuvifanye. Yeyote mwenye kuvifanya hivi vitu inakuwa ni sababu ya yeye kupata riziki, inakuwa ni sababu ya yeye kufanyaje, kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anapokuruzuku ni kwamba amekusamehe, kwa sababu moja ya njia ya kukuadhibu wewe ni kukukosesha nini? Riziki. Lakini amekupa pamoja na njia na mbinu za kufanyaje ya kuitafuta hii riziki. Tunapokuja katika dua Arafa, ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuna waja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni watu wamefanya ile ibada ya kufunga, lakini huenda kuna vizuizi vilijitokeza katika nini mwezi ule, kwamba ibada yake yote haijafika wapi? Kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu.
Ipo tu hapa hewani, inafanyaje? Inacheza.
Ndio
Inaelea. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Arafa kwamba mwenye kuisoma hii dua ni moja katika mbinu ya kuondoa vile vikwazo vyote na saumu ifike.
Na saumu ifike kwa Rafiqul A'la.
Ndio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametafuta tu sababu. Lao angeliwacha hii, hebu angalia ni watu wangapi huwa wanashiriki katika dua hii ya Arafa. Ni watu wangapi? Utapata ni watu wachache.
Ndio.
Sasa turudi tuangalie ni watu wangapi ambao ibada zao za mwezi mtukufu huwa zinaelea hapa juu. Kwamba mtu kweli amefunga lakini anafuturu kwa kutumia nini? Njia ya haramu. Kwamba huyu ni mtu ambaye amefunga lakini daku aliyokula ni daku ambaye ameipata kwa njia ya haramu.
Da, amefunga siku nzima lakini hajafanya muraat, hajaangalia haramu na halali.
Ndiyo.
Amekuwa akifanya, sikiza mziki, anasengenya, anafanya nini?
Ndiyo. Yote hiyo amefanya. Inamaanisha
Saumu na matundu matundu tundu.
mengi. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba haifiki ilipotakiwa fanyaje ifike.
Naam.
Lakini pamoja na hii yote Mwenyezi Mungu anafanyaje? Amekuwekea siku maalum kwamba ukishiriki katika hii dua ya Arafa basi zile vikwazo zote zinakuwa zinafanyaje?
Zinaondoka.
Vinaondolewa. Tunakuja katika swala turba ya Imam Hussein alayhi salam. Ili swala ifike kwa Mwenyezi Mungu kuna vitu saba huwa vinaangaliwa.
Ndio.
Moja ni kwamba inaangaliwa, je, we chakula unachokila je ni cha halali au sicho cha halali? Kwa hivyo hivi vyote vinaangaliwa. Iwapo utapita basi ndio swala inafanyaje? Inapaa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa inakuja kwamba turba ya Imam Hussein, mwenye kutumia turba ya Imam Hussein katika swala ni kwamba anakuwa ameondoa nini? Vipingamizi hivi vyote. Kwa hivyo angalia, kuswali kwa kutumia hii turba ni jambo dogo sana na wala haina zahma yoyote. Ni kwamba tu unaamua kwamba mimi nitaswali kutumia hii turba ya nani? Ya Imam Hussein, na ni kwamba ni tabaruk kwangu. Lakini Mwenyezi Mungu anatumia hichi hichi kigezo kuondoa nini? Yale vizuizi. Tunakuja kwa ziarat Ashura, kwamba hii ni ziara ambayo tunamsomea Aba Abdillah haswa katika haya masiku ya majonzi. Lakini Mwenyezi Mungu anatumia hii ziara kama sababu ya kuondolea wewe matatizo. Kuna yule ambaye ana haja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, amekuwa akiitafuta kila kukicha lakini hafanikiwi. Mwenyezi Mungu anatumia kigezo hichi cha ziarat Ashura kufanyaje? Kumuondolea hivi vyote vizuizi. Kuna siku Bwana Mtume alikuwa katika msikiti wa Madina.
Msikiti wake mtukufu.
Naam, akaja Jibrail alayhi salam akamwambia, Bwana, leo Mwenyezi Mungu anatoa ofa. Sisi tunapozungumzia ofa ni kwamba kwa mfano wale ambao ni wataalamu wa intaneti, kwa mfano ukiambiwa kwamba Safaricom inatoa ofa, lazima ufanyaje?
Ndio za Safaricom, za Tigo, inatoa ofa, utakwenda ndio, nakimbilia.
Uichangamkie. Sasa Bwana Mtume yuko pale pamoja na maswahaba wake. Jibrail alayhi salam anashuka anamwambia kwamba leo Mwenyezi Mungu anatoa ofa. Anasema kwamba leo anataka awasamehe wale waliozikwa katika nini? Kaburi la Madina pale.
Jannatul Baqi.
Naam, pamoja na wale wengine ambao wamezikwa kando kando.
Na wale wengine wale kando kando.
Lakini sababu pia inatakikana. Mwenyezi Mungu anataka sababu yake ya kuwasamehe wale wote waliosamehewa pale iwe ni nini? Ni kwamba wewe uende kwa zuru Bwana Mtume. Kwa hivyo nenda kawatembelee.
Nenda kufanya ziara.
Ukienda kuwafanyia ziara inakuwa ni sababu yangu ya kuwasamehe nani? Watu wote waliosamehe, waliozikwa pale. Bwana Mtume akawaambia maswahaba, Bwana Jibrail amekuja na bonge la ofa, kwamba ananiagiza kwamba iwapo nitakwenda pale basi watu watafanyaje? Watasamehewa. Je, mnataka kuungana na mimi katika hii ziara au vipi? Sasa wale maswahaba akasema bila shaka twendeni. Wamekwenda pale. Sasa Bwana Mtume akawa na zuru kaburi baada ya kaburi, anafika pale analiombea watu, ananyanyua mkono, linaombewa moja baada nyingine. Amefika katika kaburi moja, Bwana Mtume kila akiomba Bwana, hali pale kaburini haibadiliki.
Haibadiliki.
Bwana Mtume rangi ya uso wake ukawa umebadilika, kwamba ni Waarabu hao. Kwa hivyo anapokuwa na hasira ama hali imebadilika, unaona kwamba hata ile rangi ya mwili imefanyaje? Imebadilika. Anaomba dua lakini hali haibadiliki. Akawa anatokwa na jasho, anaomba dua, wakawa wanamuuliza kwani ni vipi hapa hivi? Bwana Mtume akasema, Bwana, hili kaburi kwani ni la nani? Wale maswahaba wakasema, kwa kweli hatujui nani amezikwa hapa hivi. Bwana Mtume akaagiza kwamba mwambieni Bilal aende pale katika msikiti atoe sauti, aseme kwamba kila mtu ambaye ana mtu amemzika katika kaburi la Madina aje.
Aje asimame kaburini.
Ndio. Kwa hivyo watu waliposikia sauti wakaja pale kaburini, kila mmoja akawa amesimama katika nini? Kaburi lake, kwamba hapa nimemzika ima ni mwanangu au baba, ili ni nini?
Mwanangu, baba yangu, kakangu, na kaburi lake ndio.
Kaburi. Lakini lile kaburi likawa halina mtu, hakuna mtu ambaye amekuja kusema kwamba hili ni kaburi la nani? La kwangu, nimemzika mtu wangu.
Baadaye akaonekana kwamba kuna ajuza bikize anajikongoja mpaka amefika pale. Amefika pale bwana Mtume akamuuliza, je, hili kaburi linakuhusu wewe? Yule bibi akasema Mwenyezi Mungu azidi kumwadhibu hadi siku ya Kiyama. Watu wakashangaa, kwani amefanya nini? Bwana Mtume akamwambia, bana, sogea hapa karibu. Akamuuliza, hili ni kaburi la kwako? Akasema, hili ni kaburi la mwanangu, na naomba kwamba Mwenyezi Mungu afanyaje, amzidishie nini adhabu. Bwana Mtume akamuuliza, ni kwa lipi? Akasema kwamba sio kwa yale mateke ambayo alikuwa akinipiga mimi, sio kwa yale mangumi ambayo alikuwa akinipiga mimi, yaani namna alivyokuwa akinipiga huyo mwanangu, basi mimi nilimlaani, na hapa pia nazidi kufanyaje, kumlaani. Sasa Bwana Mtume akamgusa masikioni yule ajuza, akamwambia, hebu ongea na mwanao. Mwanae akawa anamwambia, bwana mama nisamehe, manake hapa nilipo nimezingirwa na nini? Na adhabu. Sio juu kuna moto, chini kuna moto, upande wa kulia kuna moto na upande wa kushoto pia kuna nini? Kuna moto. Kwa hivyo mama, ukinisamehe adhabu hii inafanyaje?
Inaondoka.
Inaondolewa. Kwa hivyo yule mama, ile upole na ukarimu wa kwamba yeye ni mama, ni mzazi, na kwa ule ushauri wa Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume anamwambia bwana, msamehe nani? Mwanao. Kwa hivyo akawa amefanyaje? Amemsamehe, na ile adhabu ikawa imefanyaje? Imeondolewa. Wapenzi watazamaji, hapa hivi makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu wakati mwingi huwa anatafuta sababu tu za kufanyaje, za kutusamehe sisi. Kwa hivyo tatizo ni sisi wenyewe. Je, tumejiweka katika nafasi ya kusamehewa au la? Tunaposoma dua Kumail huwa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba atusamehe. Kuna baadhi ya madhambi ambazo tunafanya sisi inazuia nini? Riziki kutufikia.
Ndio.
Kuna haja ambazo sisi tunazo kwa Mwenyezi Mungu. Kuna ambaye anamtafuta mtoto, kila anapojaribu hampati mtoto. Kumbe ni nini? Kuna dhambi ambazo anazifanya yeye zinamzuia,
Inakuwa ni ukuta mzito mrefu ambao unasababisha dua hazimfiki. Kilio chake hakifiki sana kwa Mwenyezi Mungu.
hazifiki, hakifiki kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Kwa sababu kilio kikifika kwa Mwenyezi Mungu hatimani hata anakijibu.
Ndio. Kuna mwingine anamdhulumu yatima, na tunaambiwa kwamba mwenye kumdhulumu yatima ni sawa na mtu ambaye anakula nini? Moto.
Moto moto.
Yaani wewe unapomdhulumu yatima,
Sasa si sawa na mtu anakula moto, ni kwamba anakula moto wakati ule ule.
ndio ni kwamba wewe kuanzia hapa na kesho katika siku ya Kiyama huna makazi mema. Kwa hivyo unaweza kuwa unatafuta mtoto hali yako unafanyaje? Unamdhulumu nani?
Yatima ndio.
Yatima. Kwa hivyo inapokuja dua Kumail ni kwamba ni dua imekuja kama sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kufanyaje?
Kusamehe.
Kukuondolea zile vizuizi na aweze kukusamehe. Dua Kumail, dua ambayo sisi huwa tunapenda kuisoma katika wa Ijumaa,
Usiku wa Ijumaa ni Alhamisi jioni kuamkia Ijumaa.
tunaipenda kuisoma katika hii siku. Ni dua ambayo tunaambiwa tuisome sana. Kuna wale ambao wanatumia dua hii kama kinga ya nini? Ya uchawi. Na hao ni watu ambao hawangojei mpaka ifike usiku wa nini wa Ijumaa ndio waisome. La, wameitumia kwamba hii ni kinga ambayo sisi tutakuwa tunaisoma nini kila siku. Sasa huyu bwana anapoisoma hii dua kila siku, kisha anamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe yale madhambi ambayo yanazuia nini dua zangu kufika, lazima ajiangalie kwamba haiwezekani mimi kila siku namwambia Mwenyezi Mungu anisamehe yale madhambi, kisha mimi yuyo huyo
Dua kufika. Imam ametumia ibara nzuri sana, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu dua, yani zinafanya dua inakuwa mahabusu, zinaweka jela, yani hazitoki tena, ziko katika ukuta.
dua ndio, yani haifiki, ndio ndio.
Subhanallah.
Kwa hivyo ni vigumu huyu mja aseme hivi kila siku, na wakati huo huo afanyaje? Bado azidi kufanya yale yale madhambi ambayo yanafanyaje, yanaizuia dua yake. Kwa hivyo hii ni kigezo ambayo Mwenyezi Mungu anatumia. Ametupa ziarat Ashura, ametupa dua Kumail kupitia wawa hawa maimamu zetu kwamba tumieni hivi vitu, maghfira yangu mtaipata, sifa yangu kwamba mimi ni Al-Halim mtaipata.
Unalizungumza Sheikh Rashid mahali pake, na sisi tuna mtihani sana hasa na vijana.
Naam, ndio,
Sherehe ambazo wanazifanya, si vibaya mtu kufanya sherehe, kwa mfano kumwekea mwanawe birthday ama yeye mwenyewe kujiwekea kwa mfano birthday, lakini ni kipi kinachotendeka pale?
ndio, ndio, ndio,
Tunasherehekea maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa kumwasi Mwenyezi Mungu kwa mziki, kwa nini?
ndio, naam, kinyume sana,
Kijana huwa anaomba Mwenyezi Mungu, anataka kupewa riziki, anataka apate mke mwema, anataka apate mume mwema, lakini amezama katika maisha haya.
ndio, ndio,
Wasia ni upi hapa kwa vijana kama hawa? Manake kwa kweli ni kitu ambacho kweli ni mtihani.
ndio, ni mtihani kwa kweli.
Hapa hivi tukianza kwanza na hii sherehe ya birthday, tunaanza kwa huyu mtoto mdogo, kisha turudi kwa huyu mtu kijana barubaru na pia mzee. Huyu ni mtoto ambaye alipokuja duniani ilikuwa ni sababu ya wewe kupata nini? Furaha. Hakuna mtu ambaye ni mu'min anapata mtoto akasahau kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu aliyempa mtoto
Kwa sababu ni wangapi wanaenda kujifungua, wanawacha watoto wao wanatangulia wapi? Ulimwengu wa pili.
mbele, ndio.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku mtoto, bila shaka
Aslan ni wangapi wanabeba mimba miezi 9 alafu mtoto anatoka amefariki.
ndio
Zahma yote hiyo.
yote. Kwa hivyo lazima yoyote ambaye ni mu'min mwenye kupata mtoto lazima amshukuru nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa leo hii unapomwekea ile sherehe ya birthday sio haramu, lakini wewe zingatia ni vitu vipi unamtakia huyu mwanao. Saizi imetokea system kwamba tunamwekea mtoto birthday, sherehe yake, tunasoma Suratul Yasin, iwe ni nini? Kizuizi, kinga.
Kinga ya mtoto.
Je, kuna kitu cha furaha kama hii?
Unamtakia mtoto
Rehma na wema ya Mwenyezi Mungu. Watu wanapiga salawati 100 kwa ajili ya nani? Kinga ya nani? Ya huyu mtoto. Hii ndio system ambayo sisi tunataka katika jamii ifanyaje, iendelee. Kwamba someni sura, someni ziara, pigeni salawati zenu, muombeeni magfira huyu mtoto, muombeeni kila laheri. Kumbuka huyo ni mtoto ambaye unapomwombea ni kwamba Mwenyezi Mungu akimpa uhai ni kwamba yeye mwenyewe atafanyaje? Atarudisha zile wema.
Ndio, ndio.
Tuangalie kinyume chake. Sherehe ya huyu mtoto umeweka mziki, inamaanisha moja kwa moja katika ile nyumba hakuna malaika hata nani, hata mmoja.
Anayeomba rehema hata mmoja, hata mmoja.
Kwanza hawapo hapo hivyo. Israel anajisifu kwa kusema kwamba dunia ni kama shilingi mkononi. Unapochukua shilingi ukawa unarusha rusha, Israel alayhi salam anaisifu dunia kwamba uwezo wake ni huo, kwamba hii dunia ni kitu huwa anafanyaje, anaichezea kama nini ile shilingi.
Unacheza cheza ndio. Na inacheza chezea hivi.
Anasema hakuna nyumba ambayo kila siku haingii mara tano. Anapoingia katika ile nyumba huwa anaambia watu kwamba jitayarisheni na nini na kifo.
Naja mimi, naja.
Sasa leo ni siku ya sherehe ya nani? Ya huyu mwana. Ni siku ya sherehe ya huyu kijana barobaro, au hata wewe mzee umeweka nini? Umeweka mziki. Israeli anakuja pale, anapata nini inaendelea pale? Je, anakucheka ama hakucheki?
Na kucheka, na kuangalia unapoteza wakati.
Je, kama siku yako ilikuwa ni hiyo, je, anakuchukua katika hali gani?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho wapenzi watazamaji
Watu lazima waangalie.
tuwe makini sana na hili jambo.
Ndio. Naam.
Tuangalie, unapofanya upande huu wa rehema ni kwamba unajifungulia milango, lakini unapofanya kinyume ni kwamba unajifungia nini? Milango ya rehema.
Mwenyezi Mungu anataka sababu tu.
Ndio. Sasa wewe umepewa fursa, lakini wafanyaje? Unazuia pia hiyo sababu ya Mwenyezi Mungu.
Unazuia hiyo fursa ya Mwenyezi Mungu nani.
Ndio.
Naam, asante sana Sheikh Rashid. Mpendwa mtazamaji, hapa tunafika tamati. Nafikiri hii nukta hii katika kipindi kinachokuja tuzidi kuisisitiza hii kwa sababu ni mtihani, lakini kwa kuwa muda umetuishia hatuna budi kumuaga mpendwa mtazamaji.
Naam.
Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rashid Bakir. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.